Wimbi jipya la mashambulizi ya Ukraine nchini Russia limeibuka baada ya vikosi vya Volodymyr Zelenskyy kuja na stairi mpya ya mashambulizi ya kutumia ndege zisizo na rubani aina ya droni. The Moscow Times imeripoti kuwa mapema leo ndege mbili zisizo na rubani zimepiga katika majengo mawili ya makazi katika eneo la Kazan, mkoa wa Tatarstan nchini Russia. Mashambulizi hayo yamesababisha kufungwa kwa viwanja viwili vya ndege katika mkoa huo. Mkuu wa Mkoa wa Tatarstan, Rustam Minnikhanov, ameyaeleza mashambulizi hayo kama mashambulizi yasiyovumilika na kusema mamlaka mkoani humo imeshaandaa maeneo kwa ajili ya makazi ya waathiriwa wa mashambulizi hayo. Na nukuu, "Leo Jumamosi, Kazan imekumbana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani. Maeneo ambayo yamelengwa ni pamoja na majengo ya makazi na maeneo ya viwanda," ameandika Minnikanov kwenye akaunti yake ya Telegram akisema Ukraine imeanza kuwalenga raia. Wizara ya Ulinzi ya Russia imelaani mashambulizi hayo yaliyoelekezwa Russia na kudai ndege hizo za Ukraine zimeshambulia kati ya kuanzia saa 1:40 hadi saa 3:20 asubuhi ya leo. Na nukuu, "Mfumo wa kujilinda wa anga umefanikiwa kulipua ndege mbili na nyingine tatu zimezuiwa kwa kutumia mfumo wa umeme," imesema taarifa ya wizara hiyo. Mji wa Kazan uko takriban kilomita 700 mashariki mwa Moscow na umekuwa ukikumbwa na mashambulizi kadhaa ya vikosi vya Ukraine, japokuwa mashambulizi ya Jumamosi hii ni ya kwanza kulenga majengo ya makazi ya watu. Miongoni mwa majengo ambayo yamelengwa ni pamoja na jengo la Manhattan ambalo linatumika kwa makazi, kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo. Pia kuna jengo lingine la makazi la Lazurny Nebes ambalo ndege hiyo ililenga na kusambaratisha mlipuko na kusababisha mlipuko wa moto ambao hata hivyo umedhibitiwa na maofisa wa kuzima moto nchini humo. Miongoni mwa vipande vya video vinaonyesha ndege hizo zikipiga kwenye majengo ya makazi mjini Kazan nchini Russia. Kati ya majengo yaliyolengwa ni pamoja na Raznik Nebes lililoko karibu na uwanja wa mashindano wa farasi wa Kazan nchini humo. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha Russia TASS, jumla ya ndege nane za Ukraine zimepiga maeneo mbalimbali nchini Russia siku ya leo pekee na nyingine zikilenga maeneo yenye viwanda bila mafanikio. Maofisa wanadai kwamba hakuna madhara kwa binadamu yaliyosababishwa na ndege hizo, japo vyombo vingine vinadai raia watatu wamejeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo ya kurushwa kutokana na kurushiwa vipande vya vioo.